Ameyazungumza hayo alipotembelea na kukagua ujenzi wa bandari ya Kasanga ambayo imekamilika kwa asilimia zaidi ya 90, lakini ikiwa haina meli ya hapa nchini inayofanya kazi kwenye ziwa Tanganyika.
Na wiki hii tunayomaliza kesho kutwa pale Kigoma patasainiwa mkataba na mkandarasi atayejenga karakana ya ujenzi wa meli. Lengo ni kwamba karakana hiyo ikikamilika pajengwe meli ya mizigo zaidi ya tani 3500. Ili meli hiyo tani 3500 ni sawa na magari semitela karibu gari 100 zitakuwa na uwezo wa kuingia za tani 30 30 humo ndani. Maana yake muda si mrefu watu wataachana na njia ya Tunduma kwenda Zambia kuzunguka kwenda mpaka wa DRC kuzunguka kuingia DRC.
Kwa upande wao, wananchi wa mkoa huo wameiomba serikali kujenga meli za mizigo na abiria kwenye ziwa Tanganyika ili kuweza kunufaika kiuchumi kutokana na ujenzi wa bandari ya Kasanga ambayo inaweza kutumika kama kiungo cha kusafirisha mizigo kutoka nchini kwenda Kongo na Zambia.
Wananchi wataweza kusafirisha bidhaa zao kwa gharama nafuu, lakini pia wananchi wataweza kunufaika kwa namna moja au nyingine kupata ajira.
Kuvuka karibu yote zaidi ya 80% yanaenda Lubumbashi, na njia iliyokuwa rahisi, maanake huyu mwenye lori ukimwambia kwamba kuna kivuko ambacho lori lake litaingia, yataingia malori 50 yanakwenda huku, kukawa kivuko kingine ambayo yanapishana, kwa vyovyote ile congestion ambayo iko Tunduma haitakuwepo. Na kama taifa hizo dola 700 ambazo tunaziacha kwa kupita Zambia, kwa vyovyote vile zitabaki Tanzania.
Kama meli itakuwepo na bandari ikaboreshwa, utakuwa mchakato mzuri wa uchumi kwa wakazi wa eneo hili. Tumekosa kwanza ajira, maana ingekuwepo meli vijana wengi wangepewa ajira katika shughuli za usafiri wa meli pamoja na mzunguko wa uingizaji wa bidhaa mbalimbali katika eneo hilo.
Nikiripoti kutoka mkoani Rukwa, mimi ni Misri Mwasenga.